Unafanya kazi UN ipi? Usinikwambie kitu gani Mama Jean, si nimeshakwambia nimeweka kibaluni sawa. Ukweli upi unaotaka? The truth will set you free. Hebu cheki jamani, mtu unamlazimisha mtu kwamba sema ukweli, sema halafu do you have money? Do you have money? Una dola 3,000 au unye ujipake? She's a bully, bully. Content zake zote anazofanyaga anatoa ushauri. Behind the scene anatukana watu. Kwa nini Faiza alianza kumtukana? Jiulize. Faiza ni kichaa. Kwa hiyo nyie mnamuonaga Faiza ni kichaa? Kwa nini alianza kumtukana? Akaenda kuanza kumtukana open. Kwa nini? She is a bully, she bully people with their problems. Akiniona na posti biashara, oh biashara inafunguliwa na champagne. Come on, nimewaongelea leo mchana kidogo tu. Unajua maana ya grand opening wewe kwenye biashara yako? Ukimwona mtu na champagne unajua tu ni show off. Brand your business, ieleweke, izungumziwe, ionekane, iwe on top. Wewe unafungua biashara, unawapa wateja wako vikaranga vinini. Brand it. Nikawatolea mfano wa Liz Payless. Amemchukua balozi Irene Uwoya, amepiga maoni ya mabodaboda wote wamechukuliwa pale, wamefungua Liz Payless shop. I like it. Spend as much as you can kama unaenda kubrandi biashara yako. Ndio maana mnatuona leo kina Resti, mnatuita wauza unga kwa sababu tu tunapata hela, tunahangaika. Mtu you never settle for less, unahangaika na hiki, unahangaika na hiki, unahangaika na hiki, unahangaika na hiki. Imradi maisha yasogee, imradi you live a better life. Lakini ni holidays zinawasumbua, maisha ya mtu yanawasumbua. Mbona wakati na maisha mabaya sijai kutukanwa? Mbona wakati na maisha mabaya ya kusonga na kunaniu, kuanza kutafuta tafuta na kudunuliza sijai kutukanwa? Leo hii why? Because the rest anaenda brunch. Jamani, kuna watu nakutana nao brunch every Sunday, maybe because they don't post. Mimi na posti because I like it, because I'm posting my business and lifestyle. That's why you're watching me. Ndio maana unanitizama, ndio maana unaniangalia hadi usiku. Kwa sababu gani? Nakuonyesha kitu ambacho kitakuinspire wewe mwanamke. Ukichoka kwenye kazi, uende ukaenjoy kidogo. Kuna watu wana hela nyingi sana lakini hawajui kuenjoy. Wanakuja wananiambia Rest, asante, umeonyesha njia, you have shown me a way of spending my money. Kuna rich women wako huko Instagram wengi, rich men wanakuja kuambia nilikuwa nikitoka naishia hapo Bukoba kuangalia tu ndizi nilizozipanda. Hawakuwa hawajui how to spend their money, but you hate it. Msichana mwenzako anapambana na obesity. I'm a mama, I've got 2 kids for Christ's sake. Wakuzaa kwa tumbo la operation. Nimegain, unaanza kunitukana. Nyie leo hii mnaosema Resti amebuli, huyo dada amenifokonyoa kwenye Instagram zaidi ya mara 7. Huyo ambaye nimemjibu leo zaidi ya mara 7. Wanaojua ni wale wanaojua close people kwa kuniandika kwa vijembe. Sawa, na mwaka jana aliniblock nikamblock back kwa sababu aliniandika kijembe, nikamjibu tena, nikamjibu kwa kodi tu kwenye Insta stories, ikamuuma. Nikasema the bullies wakiwatukana wenzao wanaumia zaidi. Kama Rachel anamtukana babangu na mamangu, siku nimemtaja mamake kwamba alianguka na COVID, limemuuma mpaka leo. Imeuma, lakini anamtukana babangu, anamtukana mamangu ambaye hata hamjui. Hajawahi hata wazazi wangu hata hawana habari na mitandao. Bora hata mamake labda alikuwa na mtandao. Watu wanaotukana wenzao wakitukana na wao wanaumia mara 10,000. Huyo dada amenibully. Ukiachana na Rachel, Rachel amenibully 7 good years. Nimenyamaza, nimemjibu mara moja na leo ni mara ya pili. Sina tabia ya kumjibu, nakaa kimya kama kichaa. Huyo nani, huyo dada mwingine amenibully mara 7 au mara 8. Rafiki zangu wananipigia, umeona? Nimeona. Umeona, umeona, kaa kimya. Nimeona, umeona, kaa kimya. Leo hii mnakuja kumtetea kwa sababu anaandikaga kwa vijembe. Kwani hata leo ameamka ameandika kwa kijembe? Lakini mwerevu si anaelewa. Kwani since day one nimesafiri Uturuki, si Rachel alisema Rest ameenda kufanya surgery? Sitoka juzi anatukana, amepata account yake amerudishiwa, cha kwanza ni kumtukana Rest. So the other day mtu akija kutukana hiyo content hiyo hiyo, alafu unajuaga na kuinsult, utaacha kujua kama ni wewe. We all know that bwana. Stay on your own lane, endelea na maisha yako. If you are cooking, if you have good life, if you have the better life more than others, deal with it. Why dealing with me? Why insult me? Mbona mimi sijai kumtukana mtu?
Kwa hiyo mnataka kuniambia mimi nina moyo wa chuma au nina moyo wa nyama kama binadamu wengine? Wewe ukitukana utajisikiaje? Wewe ukifumbiwa, hatujui kama unafumbiwa, utasema hajakwambia wewe, hajakutaja jina. Did I mention anybody? Nimemtaja jina kwenye post yangu? Nimemtaja jina? I didn't mention. Eh? Kwa hiyo mkae mkiwaongelea wao, lakini muelewe wao ndio chanzo cha kunifatafata. Umeme ili uwake inabidi itengenezwe switch na miundombinu ya umeme kuwaka. Kwa hiyo katika umeme wale ndio wameniwasha mimi, sio mimi. Wao ndio wameenda wakawasha umeme. Eh. Yaani wakaconnect hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Sio mara moja. Mi sio kichaa, mimi niko very systematical hapa. I have big brand. Ninauza biashara zangu. Mimi kwanza mimi ni brand, mnanijua, ndio maana wananiogopa kwa kifupi. Ndio maana wananihofia, wanaiona hela La Vista itanipa hela. Mimi jamani, my brand yenyewe La Vista imeshajitosheleza sana. Do you know how many pieces do I sell? Do you know? You don't know. Wewe unadhani wewe unayekuja mmoja mmoja. Mimi nauza kwa jumla bwana wewe. Wewe hata usiponunua mimi, yani well and good. Well and good, haunitoi nje ya mstari hata siku moja. Wanakuja kunisupport na washukuru kwa sababu nauza kitu kizuri. Kuna watu kinawasaidia kwenye ngozi zao. Eh? Nimetumia Vista, hujaamini, unaona Rest anadanganya fanya balloon, go. Sawa. Do your balloon if you have money. Eh? Uone kama itakusaidia kama ilivyomsaidia Rest. If balloon it will work for you, it's good. Eh. Sijui marafiki, sijui nini. Yaani naambieni hivi, ile biashara yenyewe niliifanya. Yaani niliifanya kwa sababu niliona kuna mtu kanitukana akisema nimepungua ili niuze dawa, nikasema I'll deal with it. Because hizo dawa Garcinia Cambogia nimeanza kuziuza zamani sana. Before all of these people mnaowajua. If you umenifollow muda mrefu, nilianza kuziuza wakati 2019. Hakuna mtu ninayemuiga. I've got ideas more than you think in my head. Siwezi kumuiga mtu yote, sina wivu wowote. Sijui food, sijui nini, lakini kama mtu akinibully, I bull back. It has been too much to me. Eh? It's been too much. Sijai kukaa mimi kumwandika, eh? Sijui huyo nani hata siku hii. Hata siku hii. Kwa hiyo mimi sio kichaa eti nimuonee wivu na maisha yake, namjua kimavi mavi. Namjua habari zake za urithi, namjua anapokaa, namjua mambo yake ya makorido, najua kila kitu. Sasa why should I bully? Eh? Najibu kutokana na mimi ni binadamu. Hauwezi ukakaa unanitukana maisha yako yote afu nishindwe kukujibu. Kwani wewe ni nani? Eh, mimi nina Instagram, I have my bundle, you have yours. Kwa nini sikujibu? Eh? Kwa nini sikujibu? Kujidai, kujidai, kujifanya wewe una maisha mazuri, wewe ndo mtoa ushauri, unauza mboga, unauza kila kitu. Unafanya kolabo ya mboga. Mbona hatusemi kama ulifanya kolabo ya mboga na huyo nani, na huyo kaka uliyempata aliyekuoa alikuwa ni muuza mboga. Na alipoenda kutoa hela ya kumlisha mtu nani, baby mama yake nje, ndo kapanic. Ndo ukaanza kuchukia na ukamwacha kwa sababu unaona mnagawana hela ya mboga ya 700 700. If you are kweli ni good investor and you want to show people, si ukalime huko vitunguu na maviazi huko Mufindi, ufanye large scale farming. Utuonyeshe mkulima wa hali ya juu. Eh? Sio mkulima ambaye unalima eti nani vimboga mboga mboga mboga. Hata mimi sinaweza nikamwambia mtu anichumie hapo Lugalo nikafunga vifungu nikaziuza. Eh? Msitaki kututoa nje ya mstari bwana wewe. Watu tuna maisha yetu, watu tunahangaika. Eh, siseme urithi wa bilioni 3. Eh? Alafu unakuja kutupa motivation speak. Una motivate nini? Unatumotivate nini? Unatumotivate kitu gani? Unatudanganya tu. Eh? About being fat, you are fat enough. Ndio maana unachukia. You have been showing people 10 video, 15 video per day. But hell yeah, hell no. Next time wewe ni haujapungua hata kimoja. Sawa, ndio hicho kinachokupanikisha. Uje kuandika kuhusu mabaluni. Haya, kama uliweza kutoa kilo 50, common sense. Leo hii kwa nini unashindwa kutoa hata kilo 1 au 2, hata 5 ukaonekana changes? Maana hata ukitoa 5 mabadiliko yanaonekana. Sawa, 5. Eh? Advisor of the world. Katika haya maisha, katika haya maisha, katika haya maisha, katika haya maisha. Eh? Katika haya maisha, katika haya maisha kila saa. Eh? Swimming pool, utafikiri watu hatuna nyumba za swimming pool. Swimming pool kutoka hapa kuogelea, uogelee sasa kuogelea si ungepungua? Eh? Si ungepungua, si bora tu dada, kama unasema kuna mtu alikufuata akakushauri kuhusu baluni, si bora ungefanya tena baluni ikusaidie kidogo ili upate changes. Kama wewe ni natural, it's fine. There's people that can stay natural. Eh? Kila mtu afanye anavyopenda kwenye maisha yake, amwagilie moyo wake anavyopenda. If being natural is good, eh?
If it's being like this, fanya mazoezi, fanya nini, it's fine. Why do you advise people too much about their healthy? Kwamba ale hivi, afanye hiki, afanye hiki. Watu wana stress, watu hawalali, resti, baluni, rest. Am I the first one? Go to YouTube, check balloon, check the review. Eh? Eh?
He was trying to distribute the ball. Was he blocked?
Hebu nimpe hata nimkatie bima hata dola 700. Maana my bima is international. I can fix whatever.
That goal should have stood.
Kiingereza ni kitu gani? Basi anavyowadanganya, oh, I don't Rachel Tem. I'm from Sudan, America. I man,
And Manchester City inflict
exposure, exposure, exposure,
the heaviest in European football on Sevilla.
exposure is needed. Eh?
It's the same margin that they lost to Chelsea December 2020.
Exposure. Watu wengine wangekwambia hongera, you escaping from obesity.
More than Manchester City against Sevilla European
Eh? Watu wengine wangekupongeza, eti mtu mwingine anakutukana.
competition.
Resti, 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 resti.
Has enhanced their chances.
Eh?
Two goals tonight.
Eh, CV ziweko mezani tujue wewe ni nani kwenye haya maisha tukutambue. Maana we don't know you.
Tonight, a great start for
Eh? Hatukutambui wewe ni nani katika haya maisha.
Sevilla 0. Manchester City 4.
Yaani vimetokea vitu vibweka mkojo huko. Vibweka mkojo vimetokea huko. Vinaandika. Eh?
This week on the Top Runners, after his
Sijui umenielewa English yake. Hebu ngoja kwanza nisome comment hapa.
the man himself, Nkosikhona Mdlakwana. Ngifikelwa inyembezi manje because ngibuka emuva la khona ngiqhamuka khona, just can't believe it ukuthi alena ngempela ngempela I've done that. That's the Top Runner, Mondays at 6 p.m. only on SuperSport.
Yaani vitu nilivyoandikiwa ni vingi hata siwezi kuviongea. Ni vingi vinaniogopesha. Watu wa Kifungilo, asanteni na Sister Fidesa kwa kunifukuzia mwizi. Msichana wenzako anapata mama ana Mkapa akatoa scholarship kasomeni Marekani. Msichana unaenda unaiba, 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 unaiba kweli. Ila wangekuchoma moto tungejua tu moja. Wangekuchoma moto. Anyways, nimesema ni mjibu kidogo huyu dada maana amekuwa matusi anatukana. Ana nini? Aongee fact. Rest ana shida gani kwenye maisha yake? About balloon amefanya surgery sawa. Kitu gani Rest ambacho anacho kwenye maisha yake kibaya? Anachukia watu, anatukana watu kama yeye. Ana nini ambacho kibaya Rest? Anachukia watu, anagombana na nani?
This weekend on SuperSport, on Saturday, a stellar cast of golfers mount their challenge for Rolex Series spoils at Wentworth. The Proteas seesaw battle with England goes down the wire.
Hebu andikeni comment kwanza nizisome.
And Spurs stare down the mighty Man City goal-scoring machine at the Etihad. Then on Sunday,
Yeye ana nini ambacho ananitukana mimi cha maana sasa?
caliber young gun in the Nevada desert.
Eh? Yeye ana nini cha maana?
Faithful throng to the hallowed Temple of Speed.
Rachel alipigwa manda akili katengana. Maybe she's just bipolar.
Radiant on home turf.
Nimeiba nini Magambo?
On SuperSport.
Eh? Kuna maisha zaidi ya hela. Maisha yapi?
Choose Cloud9, and can you believe it? Choose the President's Cup. This September, choose sport on DStv. Thursday nights are about to get a whole lot better. So, you're not working.
Nikaa kwenye mwanga. Mimi najiamini na ngozi yangu wewe. Mimi nakaa sehemu yoyote. Ni kweli unahonga. Kama nina hela kwa nini situmie? Kutumia ni kuhonga eh? Kutumia ni kuhonga eh? Tofautisha kutumia na kuhonga. At the end of the day, huwezi ukakaa msichana mdogo kama mimi unaenda kubishana na mtu mzima hovyo, hana maisha, Analibwana linatumia nini ile pombe Kampali. Siki ya sifongo lina koroma tu pale jaki krr krr krr. Vyakula vya watu vikija anakula. Talking about Hoistem. Hoistem yuko wapi? Ni balozi huko. Dada yako amekufukuza, hataki hata kukuona. Anawachukua kina Branio, Angel Eyes, mdogo wako nilisoma naye yule, anawapeleka huko. Eh? Anawapeleka huko Maulaya. Dada umeachwa. Eh? Dada umeachwa huko tu Dar es Salaam Nairobi, Dar es Salaam Nairobi. Eh? Dar es Salaam Nairobi, Dar es Salaam Nairobi. Usikatishwe tamaa na hawa pundamilia. Hawana maisha, hawana kitu chochote kipya, hawana kitu cha kutuzidi sisi hadi watukane. Eh, yaani hata watukane matusi kiasi gani? Nilishamwambia aje na matusi mapya mapya. Mbona hana matusi mapya? Mbona hana matusi mapya? Eh, matusi ndio yale yale ya zamani. Eh? Yaani msichana mdogo sana, yani Rini. Mimi yani bado msichana mdogo sana. Kwa sababu maisha yangu yakianza 40 ndo nitakula bata moja, Mungu anijalie. Bata moja la kufa mtu. Maana sasa hivi niko busy kutafuta hela nizihifadhi, wengine ndo wanatukana muda wote. Let me tell you something, a young lady, huu ndo muda wako wa kutafuta hela. Huu ndio muda wako wa kupambana. Huu ndio muda wako. Ukishapita miaka 30, umefika kwa 40, 50, utapata wapi hela? Utakuwa umeshachoka. You need to rest, you need to enjoy your life. Eh? Sasa mtu leo hii anakuona unatafuta hela na maisha yako anakukatisha tamaa, utapata hela lini? Eh? Utapata hela lini nikuulize? Utapumzika lini? Eh, wanakwambia wazungu life start at 40. Eh? Wenzake sasa hivi washatafuta hela, enzi za kina mama na Mkapa walishakula maisha, walishafanya nini? Eh? Yeye ndo sasa hivi anakumbuka kumekucha. Wenzake wanatafuta hela, yeye yuko kwenye maduka anaiba. Eh? Eh? Hata sisomi kila comment mimi, hata sijali. Ndio nakwambia life start at 40, huu ni muda wa kutafuta. Kaeni hapa, njoeni na akaunti feki, tukaneni, fanyeni lolote. Yaani leo nimesema nayatoa ya moyoni yote afu nawaacha na ujinga wenu. Si ananitukanaga mimi namjibu leo, atanitukana mwaka mzima au miwili. Atatukana watoto wangu, atatukana babangu, atatukana mamangu, atatukana mume wangu, atatukana biashara zangu. She's been doing it for so long. Mm? She's been doing it for so long. Eh? Ndio baadaye mnakaa muda, eh? Muda Eh? Muda umeshatembea, unaweza kufikiria nimekuwa namtukana Resti tu, sina hata shilingi 10, mpaka leo natolewa out nikanunuliwe mapombe, mpaka leo nini? Eh? Lifestyle, watu wanashare lifestyle zao, people doesn't insult. When it become to rest ni shida. Rest akifanya biashara ni shida. Rest akienda mazoezi ni shida. Rest akinini ni shida. Eh? Yaani wewe Rachel huwezi can control me to live my life. I will live, I will post the way I want. Eh, nitakuacha, utaongea, utaongea, utachoka. Eh, utachoka. Eh, bas. Rest sio kitu gani? Mimi siwezi kushindana na yule mtu kutokana na matusi. Nitamwezea wapi yule dada kutokana na matusi? Mimi sasa hivi nikikaa nafikiria naingiza lini mzigo wangu, naingiza lini container langu, naingiza lini lini. Tutashindana lini mimi na yule dada jamani? Eh? Kuna muda natakiwa nilipe kodi, kuna muda natakiwa nifanye hiki. Come on. Have your sense of humor sometimes. Eh, nyie mnao support watu kuwa bold. Na tukano wanafanya nini hamjai kuona? Leo mmeona eti mnasema sijui rangi nyeusi. Kama mtu ni mweusi ni mweusi tu. Eh? Kama mtu ni mweusi, kuna weusi mzuri, kuna weusi mbaya. Eh? Mtu uje uanze kusema sijui kitu gani, eh? Uje uongelee kuhusu weusi wa mtu unakusaidia nini wewe? Eh? Kama mtu ni mweusi ni mweusi tu. Mbona Vera Sidika alikuwa mweusi akaenda kujiweka rangi yake, sasa siku hizi mnamsifia you are beautiful, you are beautiful. Eh? Kama wewe ni mweusi.